Unaenda ku investigate mtu umekutana naye TikTok, unaenda kuminvestigate kwao. I want to know what it feels like. I want to know what it feels like. I've not spoken with my stepmothers to tell them what the experience was like when Diana sent people to our home in the village. Siku moja nitakaa chini nao niwaongeleshe, waniambie how it was, what kind of conversation they had. I have a feeling hata hawakujua ya kwamba wanakuwa recorded. Yeah, something tells me they didn't know. So I'm gonna have a talk with them to find out. Now that I'm in Kenya, hasa kwenda kwetu si ngumu. Kwenda kwetu sasa ni rahisi. Yeah. Ikawa ang'oe jikoni.
Naduoko sufuria cha.
Sufuria.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Getting on Diana Ross's platform has cost me an air ticket to the USA. Aya.
And again, that one is this one is bad.
Kawe, kawe. It's bad. Just put buttons. We'll give it to another child as a spare. Oh, this one also does not have whatever buttonholes. I think there are some of them here that are not. Yeah. Guys, have you heard that? Sonkei is not buying me a ticket to Miami. We were to be in Miami in May. Ticket gone. Yeah. No, she didn't pay the 100K. She didn't pay the 100K. Gigi Dollar did not pay the 100K. We won the bet. She did not pay us the 100K. So now I'm still raising money for Rangi. Hiyo pesa Gigi Dollar ndiye ilifaa atuchangie. You know, if she was being an honest person. I'll talk to her. I'll talk to Sonkei. I think she got me wrong. She imagined ya kwamba kupanda platform ya Diana Rose ni mimi kumwendorse Diana Rose. You know, but the truth of the matter, one thing, I empathize with Diana Rose, guys. Wacheni tu niseme ukweli. In fact, leo nilikuwa nasema kama ningekuwa na time, ningechukua tu motorbike. Niende tu kwa kina Diana Rose hapa Ratanga, hapa tu karibu. Niongee tu na hata relative wake mmoja nijue what really happened to Diana Rose. Guys, I really empathize with that woman. You know, 'cause ako na hii idea ya kwamba yani akiwa mbaya kabisa ndio atakuwa ana rise, unaona? Ako na hii obsession with being on top of everyone, and she imagines that the only way she can get there is by being vile and horrible to people. And I think she's got a distorted sense of reality. Yani, I don't know. I just feel like I can, mimi umurumia. Mimi umurumia sana saa zingine. Mi huangalia nasema guy. Alafu ile nini, ile music yenye nini, has it gone off? Did it go off? Okay, because I needed to play some music. Nilikuwa nataka ni play ile mziki ya nani, Boscan. Hiyo ya Diana Ross ya Boscan. Unaona? Alafu nione jamani, yani how can your own countrymen, your own country, your own brothers and sisters, kama mimi Lady J, that TikTokers wanna choose a stranger, mtu from another country, over you, and then you brush it off like it is nothing, like it is just business as usual. Hiyo hainihusu. Mpaka wamekuundia mawimbo, sio wimbo, one song, different songs to express just how much they don't like you. Na hizi Diana Ross anazichukua, anazibrush aside like they are nothing.
What really happened to Diana, guys? What really happened to Diana Rose? There's something that happened to that woman. I'm telling you the truth. Kuna kitu ilimtendekea. Yeah. Kuna kitu ilimtendekea. Is it bipolar? Yeah, there's a lot about the way that she moves that actually points towards bipolar. Imagine, tena anasema hana haja. You know? Lady Monique, hi darling. Lady Monique, I'm going to request something of you. We are buying paint. We are currently painting the school. I even tried pairing my live with yours earlier. We are painting the school. Guys are busy there painting. 1 gallon of paint is 4,500. If you can support us with just one, I will appreciate. Yeah, just hiyo 4K pekee, 4,500. Nitashukuru sana. You know, I tried pairing live na yako earlier. Hata ukiweza manage mbili, nitashukuru. Yeah, anything you can manage. You know, guys, we need paint. Tuna nini shule sahi. Yeah. So guys, let me know if you want me to literally do a journey, a trip to Diana's. Diana has sent people to my home before. Akapiga picha ya boma yetu yote, my mother's home. Unaona? And I'm not doing this for revenge. Mimi, right now I'm not fighting Diana. I'm not. Hata akianza vita na mimi atakaa mjinga. I'm not fighting her. I just really want to understand her. I really desire to understand her because there is a shell there then yenye na feel ni kama needs to be broken. There's a shell that Diana akonayo that it will eventually will, yani it's like akiwa TikTok ana act, unaelewa? Most of the time that she's on TikTok, she's acting. There's the real Diana mwenye I have a feeling is suffering in silence. You know, unaelewa? And then there is the TikTok Diana that is the real Diana that is suffering in silence ni huyo mwenye anajaribu kufanya kazi na watu chini ya maji. Oh, thank you so much. Oh my God. I don't know where that, oh, 80%. Thank you guys so much. Thank you so much. Thank you guys. Oh, ni mahatmi ndio zimebaki. Guys, fanyeni mahatmi tufike 100% live goal. Thank you so, so much guys. Thank you. So, kuna the real Diana mwenye ako chini ya maji anaunda deals na watu kama kina Shinya Uyoma ili wauawe, waue watu, unaelewa? Mtu amesema hapo, let her be because you'll start war with her. Do you know I've played hiyo issue ya kuuawa, yani Diana was actually planning to kill me. Yani nime downplay sana. Hi Ed, hello dear, welcome, welcome. Welcome dear, welcome. Yani nime downplay hiyo kitu sana. You know, and the reason I downplayed it is because I wanted to have enough time and start my investigations. I want to investigate exactly how, because Diana, I know Diana as the person that she is, as a human being, she's capable of much more evil than she has done here on TikTok. Unaona, kwa sababu ni mwanamke nimemjua a long time. So venye nilipata hiyo ripoti ya kwamba Diana alikuwa anataka kuua huyu mtu, Lady J kukuua, kuua sijui nani, sijui kina Titoke, sijui nani, I was not surprised. That is why I downplayed it, because I was not surprised at all. I was not surprised. Yani sikushtuka, nilijua yes, of course. The best thing that can happen to Diana today ni kitu imefanyikia Lady J, Lady J amekufa. That is the best thing that can happen to her now.
Not only Lady J, Lady J tuseme tu ka tsunami imekuja na imetusweep maadui zake wote. Hey, Diana will be so happy. Guy, mtaona aki dance hapa TikTok, akishake kichwa. Hey, you guys will not even believe it. But that is it. So that is why I keep wondering. Zella, thank you so much. Guys, nitumieni hizo maheart me's. Hey! Kabisa Tamrei, that is true. So that part of Diana saa zingine inakuja into the surface. Inakujanga alafu unaiona, but most times atakuwa amei suppress. Wanga anai suppress sana, ana play this other Diana, the one that kina TikTok drama wanapenda, this other side. Even though I feel like what kama TikTok drama, they normally play a very dangerous game of balancing. TikTok drama is very good at balancing. She's a very good reader of people. And I think she studied Diana so well. And she does this balancing act because kuna kitu pia Diana anamfanyia. Unaelewa? Diana anamfinyia Nyako. TikTok drama ni kama Nyako alimtusi sana TikTok drama. And that thing imemshinda kuacha. Hajamsamee mpaka wa leo. So she's playing this balancing act where she knows that this woman is dangerous. This one, huyu. Huyu anaweza hata nimaliza. Lakini wacha nimweke hapa tu kwangu kwa sababu ananisaidia na maneno mengi. Viewers take, gifts take, kunifinyia nani wanamwitanga nini? Wanamwitanga Pastor Olundi. Take, unaona? So this is a balancing act. She's playing a very dangerous game. Very, very dangerous. But I think she's aware of the game she's playing. Very aware. Like Beauty. Beauty is another one who's very, very cunning. Very, very cunning. Yeah. So all in all, I would really love to know. And this is something that I want to literally just explore. In fact, I wanted even to talk to Diana. In fact, the minute nilianza kuongea na huyo Diana, nilisema huyu mwanamke siku moja nitamuuliza maswali. Yeah? Akisha mi si mchokozi. I swear to God. No, mi si mchokozi. I'm not, sijaribu kuchokoza mtu. See, I was just stating facts. Wanamwitanga Nyako nini? Si wanamwitanga Pastor Olundi. Sasa hiyo ni mimi kuchokoza mtu. Jamani. Why is that responsibility being put on me? Mimi, I'm not the one who calls her that name. That responsibility, that burden should not be on my shoulders. That is not my burden to carry, not mine. Okay? I was merely stating facts. Yeah. So, and then of course hii TikTok siku hizi I just want to speak the truth bila kuogopa mtu yoyote. That's why you see I'm here. I'm openly talking about what creeps me out about Diana Rose. Naongea, huyu ni mwanamke mwenye anatamani kuniua, and I know why anaweza penda sana kuniua. Yeah. She has seen ahead. Ameona a few years ahead. Diana ameona even up to 10 years ahead. And when you look 10 years ahead, kuna tu venye vitu ziko kwangu. There's just a way things are on my end. And that can sit very, very uncomfortably with someone who also comes from this area. It can be very uncomfortable. Kama hapa ndio penye unatoka, na huyu mwanamke amekuja akajiseti tu hapa, and then you give me 10 years of living in Kenya. Diana has seen ahead. Ameona mbali sana. So namuelewa, namuelewa kabisa, namuelewa. Yeah. Yeah, namuelewa. It's like having that one of the most stubborn. Yeah, she's solo, she's very calculating, very. Unaona ni kama uko na hii nini, you've got this, you are in a class. I remember when I was in primary school, I used to always be position 2.
That is at a higher primary, so class 7, class 8. So because there was this boy who was a thorn in my flesh. He was super bright. I could never beat him. Like, alikuwanga anachukua maths. Unajua I struggled with maths. Even though I still got scored an A in maths, but I struggled. Alikuwanga tu anafanya hizo mahesabu mbio mbio, amemaliza. And then of course, if you are with someone like that in your class, and there is nowhere you can take this person, huwezi mtoa, huwezi mueliminate, lazima atakaa tu hapo, amekushikilia, yani wewe. So he got called to Yala. I got called to Limuru. I never made it to Limuru anyway. But that position yenye nilikuwa nataka alishika mpaka tukamaliza hiyo class 8, because I came from boarding school in standard 7, end of standard 7, nikaenda hiyo day school, mixed day school. So that's where I did my standard 8, huko kwa village, huko tu kwetu. And when you come from a boarding school and they still mtoto mmoja mwenye anakushinda, it can be very annoying kwa sababu we mtoto wa boarding una kizungu yako iko pure, Kiswahili pure, everything is top notch. You are the brightest because you've been in boarding school all your life. Yeah, so it feels like that for Diana, I believe. She wants to be on top. And then there is something called TikTok, and then there is real life. So Lady J is not just a TikTok thorn in the flesh. In fact, on TikTok, I am not even a threat to Diana, because she has mastered a way of staying on TikTok that makes her remain the most hated. But hiyo hate pia inampatia relevance. She's remained relevant through being ridiculously hated. Yani hakuna mtu anachukiwa kama huyo mwanamke. And once in a while unasikia akisema hivi ya kwamba, oh, and you can hear them saying I am the most hated. Unaona? So part of her also wants people to love her. Anataka watu wampende. You know? She knows watu hawampendi. Lakini there is a part of her that desires. Oh, Gerald, thank you so much. Thank you. Renew your heart me for me, darling. Guys, hebu mrenew heart me zenyu. Nitashukuru sana. Yeah. So there is a part of her that wants that love. So atakuja TikTok, like jana nimemsikia akisema ataki apendwe. Unaona? Thank you so much, Gerald. Thank you, dear. Yeah, yes, mama. You on the toilet? Okay, so just go, mama. Yeah, take tissue from the office here, right here in the office. Okay? All right. Guys, I'm going to give Coral tissue. She needs to go to the toilet. Just give me 1 minute, guys. Yeah. Okay, kufanya hii kusort uniform na kuongea. Here, in this office now. Oh, it's not. I didn't even realize. Okay. Yeah, ma. Yeah, tissue. Okay, there you go. There you go. Here. Bye. Bye, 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 bye. Oh, no. The phone's gone down. Oh, everything fell. Everything fell. Okay. Uniform zimeanguka. Zikaangusha simu. Oh, it fell down. Okay. Oh, thank you so much, Warin. Guys, leo mmeniamulia mnani gift vizuri sana. Thank you. Mpaka mkani rank. Ndio nimeenda level nini number 77 kwa ligi yangu. Thank you guys. Yeah, so a part of Diana wants to be loved.
And Diana, you don't need to start wars with me because it will be a waste of your time. But you are still a very interesting person to me. Yani part of me really, yani na feel tu ni kama, I feel like somebody needs to scratch under the surface. You know, somebody really needs to scratch under the surface of who Diana really is. Yeah. Aelewe, kwa sababu tangu tukue hii TikTok, sisi tumetumia hii TikTok a long time. Hujawahi pata mtu mwenye indeed anaenda ana mastermind, ana plan kuua watu. Hujawahi pata mtu kama hiyo. You know, hujawahi. Hata mtu mwenye yes alikosewa, lakini anafungua tu live, mtoto wa mtu amekufa, bibi wa mtu amekufa, anafungua live, ana celebrate openly. We've never had anything like that on TikTok. We have never. This is a first. This is a first. And such things, if you take them lightly and then you brush them off, you're the one who will suffer. You know, ni wewe utasuffer. Siku moja kitu itakuhit mpaka useme, guy, why did we not see the signs? And yet the signs were there all along. The signs were always there. But you chose to ignore them. Yeah? You chose to see the good in people. And that's why nimeona Mtaratara amejoin tena. That's why I wanted to talk to Mtaratara and have a heart-to-heart. I want to have an honest conversation with Diana Rose or any of her top supporters. You know, I feel like people need to know who Diana Rose is for real. I feel like Diana Rose is a ticking time bomb. A ticking time bomb. Unajua angekuwa amesucceed na kupata mtu J Reed, nyinyi ndio masupporters wake. I feel like kama angesha succeed kupata mtu wa kuua mtu for real, saizi angeshaua mtu. Oh, you're a different Mtaratara. There's a Mtaratara who supports her. I feel like the only thing yenye imefanya bado watu wengine wanatembea alive hapa Kenya ni kwa sababu she's never found the right person to finish the job. Yeah, she's never found the right person. And that's really sad, man. That's really sad. Like, that's really sad. I've never actually thought of someone dying for me to. But anyway, Diana, I want to go to your home. Nataka kwenda kwenyu. Nataka kwenda kwenyu. Madam, moro ka ndio los maonge elastic kata gimoro amora. Nyako ni ema noloso, mama ni. Oh, yours are so different. These ones are so, I don't know. Hata sizielewi. Yeah, guys, Diana, please someone tell Diana, nataka kwenda kwao. Yeah. And I know this will trigger her a lot. This will trigger Diana a lot. Yeah. If any blogger can record this and post, please do. I really feel like it is some kind of a duty or a responsibility. Yeah. To make a trip to boma yake na Diana. Niongee tu na mtu mmoja. Nisikie anything that the family has to say about her. Because does the family know that she's planning to kill people on TikTok? Or she was. Maybe ameshaacha hiyo mission ya kuua watu. Yeah. Alafu huyu msichana anaitwa Shinyauyoma ameenda wapi? Guys, Shinyauyoma ameenda wapi wadau? You know, because alianza kutoboa akaenda akanyamaza. I feel like Shinyauyoma pia maybe akona ati Lady J stop. Stop what?
These are the discussions you need to have now, kabla mtu kuuawa. Because eventually, mtu atauawa. Oliver Twist. It's like she's been bullied into silence. You see, this is the problem with you guys. Look, mtu anasema you're poking her. You are poking her. And I was literally going about my life. Sikujua ya kwamba watu walikuwa wanatumwa kupiga picha mpaka nyumba yangu pale. You are the ones enabling this behavior. Watu walikuwa wanatumwa mpaka pale kupiga picha nyumba yangu. Jamani, hata hii shule yote ameshatuma watu wakapiga picha. She's looking at the scene where she'll be doing her bloodshed. Unaona, kwetu nyumbani huko Ushago where I was born, alishaenda akapiga picha yote, akaongea even with my stepmothers. She'd already gone to, apparently she's even taken pictures of my mother's grave. Grave ya mama yangu. Diana akona picha ya grave ya mama yangu. Akona picha ya grave ya mama yangu, guys. So mwenye anaenda anasema ati unampoke. You guys don't know Diana. Hamjui Diana. Diana doesn't need to be poked. Hmm? She just has to see you as an enemy. The minute she sees you as somebody she needs to eliminate, hatawahi kukuacha. Hata madam ero fundi ero mina madam ma onge gi ginene button holes. E ma onge gi button holes. Oket na button holes e mano. E ma be fundi moro ni be. E erokamano. Ya wachiegni ni gite. Madam kara nitie mane onge gi button holes.
Za
Ha? Aya, hizi pia. Ah, hizi ni zako madam. These are nicely done. These are yours. Yeah, these are yours. Yeah. No, there are four in total. Yeah.
Ah, hizo sio zangu.
Ah, hizo sio zako, hizo nne.
Hata ukiangalia mpira zenye zimewekwa.
Oh, ni different. Okay, sawa. Sawa sawa. Okay. That's satanic. Yes, Cindy, she has all that. And I think TikTokers, you need to shift this conversation. You need to shift this conversation. Instead of worrying about sijui Diana ametufanyia nini, find out who Diana is. Make a trip to where she was born. Saizi nikipenda, naweza tu ita mtu wa pikipiki. Anipeleke mpaka penye Diana alizaliwa, mpaka nione ah, hapa ndio boma yao. Unaelewa? And so, part of me thinks maybe if I have time today, I will do that. Ah. Akisikia hivyo atasema atapiga simu home aseme mama mwingine anakuja hapo, mumtandike. Atapiga simu nyumbani. Hmm? Kuna mama ako njiani anakuja hapo, mumtandike. Inafaa niwe kwa farm, inafaa niwe shambani, but if I'm not going to the farm, that seems like something I can do. Mm? Haki huyu msichana ta manage kweli hawa. Haki leo niko na mfanyikazi mmoja na wafanyika nini kwa nyumba na niko na watu kila mahali. Kwa shule kuna watu wanafanya kazi huko shambani kuna watu. Kaza anasema kule, kumbe unalijua hiyo. Hapana, Diana uendi kwao chini ya maji, unaenda live on TikTok. Chini ya maji wapi? Live on TikTok. Alafu unaona their reaction. You look, you see their reaction. That's how you do it. If I'm going to their home, I go live on TikTok. Alafu mumwambie Diana, I want to have an honest conversation with her. I want to talk to Diana Rose. Nataka nijue shida iko wapi. Na hata kama you are comfortable with the way people are treating you on TikTok. Hata kama, 'cause hata sisi tumeshapata hate hapa TikTok. Unajua hata sisi, even us we've received hate on TikTok. Hakuna mtu haja receive hate hapa TikTok. Hakuna. You know? It's very common for people to receive hate on TikTok. Very common. Yeah? So, but how does it come to the point where the entire country, oh, she's in a cult ya Satan. Hiyo cult inatakanga nini damu ya watu. Why does she want, why was she planning on killing people? Hiyo cult inatakanga damu ama ni nini? Hmm? Okay, so what I was saying is this. Ya kwamba even if you're receiving hate on TikTok, haiwezi kuwa a point where your entire country ina choose a stranger. A stranger. Boscan is a stranger to Kenyans. Is a total stranger to us. So your countrymen choosing a stranger over you, mpaka wanakuundia wimbo, wimbo inaenda viral. Guys, do you know that that song, hizo wimbo za Diana zinaenda viral? Mi nilikuwa natengeneza video, yeah? Kidogo kidogo, sasa nataka ku add wimbo. Do you know the first song that came up? Peter Kioi. Inaitwa nini hiyo wimbo? Hiyo wimbo. I was shocked. Guys, I was shocked. I was shocked. And perceptions, inaitwa Chupi Kitenge. Perceptions are very powerful. Perceptions, public perceptions, they go deeper than self-belief. So you can believe in yourself 100%. Tuseme, I am the OG. Mimi ndio content TikTok. Mimi ndio naongelelewa TikTok. Yeah? Mimi ndio kusema, mimi ndio content. But then there are people engineering perceptions. They're working day and night, influencing people on how they should see you. Those are the powerful people. In this ecosystem, those are the most powerful people. Because perceptions stick. You know, they stick. Mnanielewa? They stick. So there's a time you'll be trying to wiggle your way out of something and you never will. Because an entire nation has chosen a stranger over you. You know, like, imagine me, Lady J. Guys, I think that's foundation. Imagine mimi Lady J. Alafu you can confess, please. I'm looking for rangi. And as I enda kwao, mwambieni Diana, I want to go to their home. I want to see their home. Yeah? Tell Diana Ross, I want to see their home. And I'm not asking for permission. Yeah? Diana has literally gone everywhere. The only places Diana has not gone, Diana has sent people to my property in Chiga. Diana sent people, I bet even to my properties in Kisumu, ametuma watu. The only place sijawahi sikia ameenda ni Pembe Tatu. My home in Pembe Tatu, Kisumu. That's the only place sijawahi sikia Diana ametuma watu. You know. But she sent people everywhere. Yeah. Oh, BK is Tanzanian. Si wanga wanasema yeye ni Mrwandi, sijui Mkongo. Yeah. So this is not me asking for permission. I feel like people need to understand who Diana is. I feel like it's a responsibility. Tujue nini litendeka. Unaona venye anaongea na machiefs. Yeah, she's gone to my father's home, Shori Queen.
She knows my stepmothers. Imagine, she knows my stepmoms. Mpaka amewa interview. Ame interview mpaka stepmothers wangu. It's only that my stepmothers wananipenda. Otherwise, saizi Diana angekuwa na stories chungu mzima. Because I brought light to our family, you see. Mimi ndio nilileta mwangaza. Nilisomesha watoto wengi sana. Watoto wao wote ni mimi nilisomesha high school. So it was really hard for her to get any tea from my stepmothers. But she went mpaka kwetu. Alienda mpaka kwetu. Akaongea na my stepmothers. Your stepmothers, watu wenye inafaa, yani traditionally, in a traditional setting, your stepmothers are almost also like your enemy. Kwa sababu hao ni, those are your mother's competitors. You know? Mpaka akapiga picha choo yetu. One time niko TikTok, naona Diana anaonyesha watu TikTok, our toilet. Yani mi nilitoka kwetu when I was like 20 years old. That is the last time I lived in my father's home. So I don't even know the toilet that they use today. Sijui. Lakini Diana Ross kuna picha ya choo. Yaani sijui watu wa kwetu Yeah. Diana Ross kuna picha ya choo ya baba yangu. Mimi nilitoka kwetu at the age of 20. Muyu. At the age of 20, I've not lived in my father's home since I was 20 years old, and that was the year 1996. 1996. That's the last time I was home. My mother died in 95 when I was 19. I left home in 96. Since then, sijai rudi home. Yeah? I only go once in a while. I drop in with shopping naenda. With shopping naenda. I don't stay in my father's home because my mother died a long time ago. You know. Oh, thank you so much, Moyo. Thank you. Yeah. But yeye alienda apparently Atio Wiso alisema Diana hata huyo mtu mwenye alikuwa anamfanyia uchunguzi kwetu, Diana alienda akanunulia huyo mtu mpaka simu. Diana will spend money to hurt people. Diana will spend money. Why can I not spend a few hundreds niende nione kwa kina Diana? Hata mi nione boma yao. Ah, hapa ndio penye Diana na ako na picha mpaka ya my mother's, inside my mother's house. Ako na picha mpaka inside nyumba ya mama yangu. Hey, guy, guy, guy. Hapa alikuja alituma mtu sijui anaitwa Phoebe. Ha? Elvis, haya nitumie hiyo 3K basi niende saizi. Mninunulie rangi wadau. Mngeninunulia hii rangi so in case ninunulie rangi alafu I go. I want to go see Diana's home. Nataka niende nione. Diana, leo mimi ni mgeni kwenyu, waambie wanitengenezee.
Finally umeniap. Umeniap finally.
I want to Ha?
Umeniap finally.
Lakini so in case ninunulie tu rangi roho safi yawa. Nitumie 10K, nitumie mtu.
Pesa ngapi?
Nitumie tu kitu kama 10K please.
10K.
Nitumie huyo mtu wa rangi.
Aya, anyway, I want to tell you
Yes. Yeah.
niliitishwa 54,000 to produce wimbo ya Kapunye.
Yeah.
Period. Bye. You know, I walk. Kapunye amesema I'm the ugliest woman on TikTok. And I'm gonna troll her on this platform. She's not ready for me. Umenisikia? 54,000 and I'm sending another 65. I think wamesema the next song is coming 65,000. Kwaheri.
No, kabla hujaenda Senke, tununulie hiyo rangi.
But you want 10,000. You want 10,000?
Yes, please, mama.
Okay, I'm sending it, baby.
Thank you. Thank you, darling.
So are you coming to Miami?
Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Be blessed.
You're welcome, my love.
Thank you.
And you need to know that I still love you, even though you are trying to endorse Kapunye.
You're too pretty to endorse Kapunye.
Do you know what, Sonke?
And I want, today you told me that I've been quiet.
I would never endorse Kapunye.
It's because you are moving. You are not moving on my own level. Like sijui, umeniacha huko juu kateremuka.
Naelewa, naelewa, naelewa. Unajua venye siku hiyo nilienda kwa platform ya Peter, Peter alini address.
So I need you to strategize. Now you're in Kenya. You're actually in Kenya. So you are going to a beggar.
Yeah.
You're actually a beggar right now.
Okay, I apologize then.
So I need you to move.
My fellow Gemini, I apologize, my love. I apologize.
And you're gonna come to Miami.
I will.
Kuna mtu amesema atakununulia ticket juu nimecancel.
Yeah.
So they better bring it to Miami.
I will come. Nitakuja Miami, nitakuja. Nitakuja. Guys, so Sonke is sending us 10K, natumia mtu wa rangi straight away.
Okay. Yeah, I'm sending 10K, guys.
Ah, ni kama nimepata.
And also, yeah, the next music is coming out.
Thank you so much. Yes.
Chupi Kitenge. Utajua mimi ni nani.
Lakini Sonke, kabla hujashuka nikuulize.
Taka taka. No, this woman nilimwambia nitamhamisha TikTok and she thought that I was joking.
Guy. Aki pole Sonke, pole. You know,
And I'm so sad. She called me I'm the ugliest woman on TikTok. But right now I'm the one paying for the music to be released. And all of you TikTokers are actually playing on that music.
watu wanafanya challenge na hizo songs.
Imagine that challenge. It just tells me that I'm the bigger person right now. I'm the one laughing. And I don't care. My budget was 200,000 and right now I only spend 70,000.
Haya, pesa ndio inaongea hii TikTok.
Kwendeni.
Haya, pesa ndio inaongea. Mmesikia basi. Oh, anatuma guys, anatuma. So nke tuma saizi, enda tu nini chai, utume saizi, nitume tu saizi kwa mtu wa rangi, saizi tu nitatuma direct.
Sawa.
Natuma kwangu, natuma kwake saizi tu.
Okay, love.
Sawa. Haya, thank you so much. Thank you. Hi Irene. Hello dear.
Hi, Jacqueline.
How are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm well. I'm very well.
I'm good. I don't know how I came to the guest, but it's okay.
Oh, huko umerequest.
Sikuwa nimerequest, sijui nimekuja aje, but ni sawa. Acha nikuwekee ka 2K ya rangi.
Thank you so much. God bless.
Sawa.
God bless. Thank you. Haya, napata 2K ya rangi kukuja guest imenisaidia. Irene pia anatusupport ya rangi. Yeah. Guys, right now tunalipa rangi, and if you guys want me to go to kwa kina Diana, I'm going after this. Nikishalipa hiyo rangi yote naleta mtu wa pikipiki. Nitaenda live kwa TikTok. Sitafunga hii live. Nitaenda tu na hii kamera hivi. Mpaka tufike kwa kina Diana. Diana, I want to know your home. Diana, I'm not joking, and this is not me fighting you, so don't be triggered, sweetie. Okay? Don't be triggered. I know you'll be so triggered. Utaanza kuniaddress, utaanza kuniaddress. Na ni wewe juzi ulikuwa unataka kuniua. Unaona? Tena utaona ni wewe umekosewa. Tena utaplay victim, utaona ni wewe umekosewa. Hmm? But I want to go to your Kenya.
I know.
Usijaribu kuja Kenya. I'm waiting for you right in Kenya.
Yes, I remember.
Hapo ndio nitadeal na wewe. That was after weeks and weeks of threatening kutuweka kwa lake. Unakumbuka?
Yes, I remember.
Alikuwa anaenda kutuzama kwa lake. Ha?
Mhm.
Alafu akaanza sasa kunitumia direct threats ya kwamba nikiingia Kenya nitaona. Hmm? So unajua mi nakuja Kenya zile za yes, naingia tu hivi Diana ana nini.
Straight from the airport.
Sasa mimi pia nimejitayarisha. Unaona? So kidogo kidogo aka change tune. Sasa akasema ananingoja Ndhiwa kwa sababu ameona nimeingia Kenya, no problem. Sasa saa hizo bado niko Nairobi, niko Nakuru nashughulika, anasema ninakungoja Ndhiwa.
It's an empty vessel.
So I'm there waiting. Niwacha nifike Ndhiwa. Mpaka nikamwambia, oh, nafika Ndhiwa siku ya Wednesday, so blah blah blah. So mimi nangoja na lakini
It's pathetic. Huyo yani ni kama horror movie.
huyo mwanamke.
It's like a horror movie.
Ala.
I don't know how evil can someone be and you think it's okay.
Oh my God, nimepata 2K. God bless you so much, Sauda. God bless you. Nimepata 2K. God bless you.
Nitakuchapa.
Sasa total yenye tuko nayo ni 6,000. 6,000. Na ngoja tu Sonkea nitumie hiyo 10K, guys. Akishatuma hiyo 10K, I send the 16K kwa huyo mtu wa rangi. The minute nimeituma nitampigia simu. Sitaki kumpigia simu nimuulize balance kabla sijatuma pesa. Unaona? Yeah, sitaki. Sasa leo fika kwao ndio ajue yeye ni hot air. Leo lazima nifike kwa kina Diana. Guys, lazima nifike kwao. Na mniambie 'cause I know nimeambiwa hapo kwa comment section ya kwamba ana Zoom. Sasa mniambie anasema nini? Diana wewe nataka lazima nichukue video.
Please take a video. Because we need it for the next song.
Oh, what?
This time video itakuwa sio audio, ya video.
Ai, Shari Queen. Ai, kwani wewe pia ni msanii?
Ah, nitakuwa msanii, watu wanapata pesa za chap chap.
Ala.
Sonkaya nipatie 50K nianze kufanya song na hata sauti sina ya
Na unajua Sonkei wanga boss lady. Unajua watu wengi hawamjui Sonkei. Mimi ndio namjua.
I know, but wewe chukua please take a video kwa sababu video na song ita rhyme.
Sonkei ni boss lady. Yeah. Sonkei ni boss lady. Watu wengi sana wamjui Sonkei.
I know, we know a long time.
Yeah. Yeah. So guys, tulipata nini? Wacha niseme tu hivi. Tulipata rishiti ya rangi. We are buying paints, guys. We are buying paints. And the guy who is giving us paint already ametupa paint deni. Yeah. Sasa tuko na pesa. Big Wings, thank you so much. Thank you.
Hiyo msamaha uliombwa, hiyo is a trap, Lady J.
Guys, nitumieni hizo mahatmi. Ngoja kidogo Shori. So hiyo ndio balance tuko nayo kwa rangi 47,500, 47,500. Hizo ndio rangi zote zenye alitupatia. Toto ni 47,500. Lakini tumeshamtumia, we've been raising money hapa tukichat. Tushampatia 9K, tukampatia 7K. And then of course tuko na 6K kwa M-Pesa, so Nkia anatutumia 10K. So nataka tu tumalize hiyo deni. For those who don't know what the classrooms are starting to look like, wacha ni washow. Maybe Big Wings ataninunulia hata one nini ya rangi, hata ya 4K ama ya 5 ama 3K. So those who don't know what the classrooms look like now, so look at what they're turning into. So the painting is ongoing, as you guys can see. Okay, so one side, so mnaona. Guys, network iko? Confirm kama kuna network.
If you can see.
Oh, thank you, Sailoma. Thank you, dear.
It's very nice because it's colorful, make different colors, wajua, yani it's nice for the children's.
Very nice. Yeah. Very nice, very nice. So they've put, thank you so much, Broken Angel.
Very beautiful.
They've put one layer of green. So, oh, hair and beauty. Thank you, Mama. Thank you. So they'll put another coat, another coat. And you can see the display boards. Look how nice they look. And I told you I had enough for all the classrooms. Mnaona? So if you go all across the school, every classroom has a display board. So let me go. Yeah, so it's really nice. So the paint is whatever, but tulizichukua deni. So there's another display board here. This is the staff room. As you guys can see, hapa staff room pia iko na display board yenye na protect from rain, iko mpaka na rain cover. Sony, nice to see you, Mama. Nice to see you, dear. Superwoman. Oh, Violet, it's just through the support of well-wishers. That is how I'm able to do it. Bila well-wishers, hatuwezi manage. Look at that.
So the school is starting to change really well. As you guys can see, rangi inafanya kazi. Really nice. Yeah, so, and I think the guys are now in the next classroom. Yeah, oh, the display boards, I haven't shown you. So look at that. That has a massive display board. Because nataka our classrooms to look, even though these are village kids, they are not rich, they come from very poor families, but they also deserve a decent classroom. Yeah. Having no money does not mean they cannot have beautiful classrooms. That is no excuse.
You know what, Lady J, for the baby classes ungeweka kama ABCDs on the wall.
Yeah. And taweka. Tukipata an artist, atatuchorea vitu. Ona, display board and also display board. So we've made sure every classroom has display boards. Yeah. And fundi ndio huyo anaweka undercoat. Alafu sasa waanze. Mtaweka yellow after hiyo, si ndio? Okay, asante.
Ah, endeni mwambie Lady Jacqueline by the way.
She's free to go.
Atatengenezewa mpaka kuku ya kienyeji ya kule na ugali. Ngoja uone comment section kwa Lady Jacqueline, wacha niwazumie. Wakenya wachelewangi. Ngoja.
Tafikisha.
Ngoja uone. Ngoja niweke tu hapo. Ngoja uone tu. Nga sijui alikuwa anafanya nini. Amehang, ndio maana comments zinakaa hivyo. Ngoja mtaona. Tupeleke atengenezewe kuku no.
Live. She's still live.
Kwa live aki network, lakini network ya Lady Jacqueline ni balaa tupu. What? Ah, no, bado amekaribishwa tu hivyo hivyo, hata kama hiyo ndo swali anataka kwenda kuuliza. Ui, ah, ah.
Adhi duogo, tera mokela, moduoga.
Okay, nikech an gi shida moro, adwa biro, ang' nabiri.
Onge tabu.
Aya.
Ah, erokamano.
Sawa. Wamanya ne.
Oh, pole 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 manya. Oh, ananitafutia mtu. Guys, nimekata simu kama naongea. Guys, tunaenda kwa kina Diana Rose. Hebu tap tap tap. Twende lunch kwa kina Diana Rose.
Unaona ashaona Bitination je, huyu Lady Jacqueline huyu huwa anakuanga very intentional. Unaona? Na mimi siendangi huko na masudo, mimi naendanga na back na nini ile ya kublog. Nimeambia Lady J. Lady J anajuanga kile anafanya. Diana, kwenyu kuna network? Lady Jacqueline atapata network? Ah, okay. Kwa kina D kuna network guys. So Lady J hata atapata network. Amepotea guys, network.
Cyber na
Hiyo ya cyber utangoja mpaka 3 months. Siulize chicha.
Ah, ni sawa tu, kwani si emergency, kwani pineapple.
With the intention of
Ah, sasa imeanza kuwa insult.
attacking. I want to know kwenda ku nini ku investigate mtu umekutana naye TikTok, unaenda kuminvestigate kwao. I want to know what it feels like. I want to know what it feels like. I've not spoken with my stepmothers to tell them what the experience was like when Diana sent people to our home in the village. Siku moja nitakaa chini nao niwaongeleshe, waniambie how it was, what kind of conversation they had. I have a feeling hata hawakujua ya kwamba wanakuwa recorded. Yeah, something tells me they didn't know. So I'm going to have a talk with them to find out. Now that I'm in Kenya, hasa kwenda kwetu si ngumu.
Kwenda kwetu sasa ni rahisi. Yeah. Ikaw ang'o e jikon?
Naduoko sufuria cha.
Sufuria maduong' cha. Tiduoke nang'o to pod wan gi gine? Dong' pod wan gi jotich. To pod watedo negi.
Adhi agole.
Ah, we dong' isekete. Eh, dong' isekete. Oh, Erica anangoja. Sawa, ngoja tunaenda. Tunaenda watu.
Na mtume fare hiyo.
Mafea lazima watanipatia, hala. They'll give me. Supporters wa Diana pia wanaweza kuja juu niambie, Lady Jackie usiende, usiende. Kwa nini hakuna mtu anakuja kuniambia nisiende? Kwa, you know, yeah. Okoro, you need to go home now. Yeah. Oko chiemo. Koro in sani kon jogo chon ni ang'owa ok idhi loso lunch kawuono. Donge gisechamo nyoyo gi nyuka? Eh. Koro ikono gi chon maber. Be nitiere nyoyo moduogo? Gichamo te donge? Eh, manyiso ni gin gitegno. Koro kon gi ni koro in kendi, nyako machielo cha onge. Kaka dang' ipogri idhi regi miduogi mitim. Charger, you can't because I'm using that for M-Pesa. Yeah. I'm raising money for the school. Yeah. So I cannot give you onge tabu.
Yes, pod an Magunga.
Aya, ok rach. Erokamano. Aya, Esther, ok iwe nyathino wuog e mbeleni. E, irite maber. Kosechiemo ni tiluoke. Kasto relax mos nyaka duogi. Aya. Okay, sawa. Shanice pia nataka niende. Ah, kumbe nyote ni mafans wa Diana. Nataka waone kwa kina Diana. Hello.
Wach ni pod Ndhiwa, koso nyalo deko?
Ah, ng'ato Denish oseorona ng'ato biro kawa.
Ah.
Eh, to iwinjo Joel?
Eh.
Kaka nyako ni nya pogre madhi regi madhi manyalo tonge. Koro mana kaka ne ji omuodo nyoyo gi nyuka no. Eh, kamano e kaka ji tieko tich to dhi dala. Onge mpango sani.
Ng'ato achiel.
Eh, sawa.
Sawa.
Iko nang'o?
Awacho ni ng'ato achiel.
Ong'ato achiel, tek sana. To Coral be odongo.
Sawa.
Ka, erokamano.
Nadwa dhi, nana dhi Ndhiwa kocha godhiambo saa 11 kama.
Dhi manyo ang'o?
Donge jatuo nyacha?
Oh, donge mano boyudo kisetieko tich? Eh, dong mano onge tabu? Aya, sawa. Erokamano.
An iketa ma 500 moro, ketna 500 moro.
500 aonge go sani. Abende minena ni akwecho e TikTok pare.
Haya.
Mm? Iko na kwa ni akwa mara ma kwa ni 500 dong.
Haya.
Joel koma. Oriti. Ah. Nyako yier. Aki Joel is so funny. Mm? Lakini
Eh, si pia najitetea.
ako na mgonjwa lakini kwa hosi nitamtumia hiyo so tano. He's one of my workers. He's a good man.
Oh.
Yeah, so guys, tunangoja pikipiki itafika hapa very soon and then we all make the journey to kwa kina Diana Rose, twende tuone penye alizaliwa, twende hata tusimame kwa kaburi ya Joyce. Today we are going to see where Joyce was buried. Alafu sasa hivyo tu. Saizi I'm very sure Diana ashapiga simu huko nyumbani. Lakini watu wa home wanga tu loyal kwa mtu mwenye ako kwa ground. Watu hapa ushago, watu wako tu loyal kwa mtu wako kwa ground. Wewe unapiga simu. Huh? No, mimi saizi I am a daughter of Okello.
Na kama wanakungoja na viboko Queen, itakuwaje?
Hakuna, hakuna hizi. So, unajua Diana ameningoja mara ngapi?
Kik girogi sianda.
Oh, Diana ameningoja mpaka US. Usiwahi kufika hapa US. Ukikanyaga tu hivi utaona. Mimi nafika US, niko New York nashangaa, ha? Asa ilifaa nifike nione. Kidogo kidogo namuona kwa TikTok anapiga simu kwa polisi. Nilikuwa nadhani yeye ndiye anakuja kudeal na mimi. Squarely. Yeah. Anyway, guys, I need to go for a toilet break. Wacha niwaache na fundi wangu. Wacha niweke na fundi wangu. Achil na nyinyi. Fundi.
Yeah.
Akelni jo TikTok igogo mbaka matin.
Yeah.
Aya, sawa. Guys, endeni mchill na fundi wetu. Amesema anaweza piga story na nyinyi kidogo as I take a toilet break. Sawa. Wacha niweke simu ndani. Aya, let's go. Let's go. Mnamuuliza maswali guys. Ulizeni fundi maswali. Msiwe mnamwangalia tu. Haya. Na mumuulize M-Pesa, namba ya M-Pesa pia mnamuuliza guys. Ha? Mumtumie kakitu.
Unaona hiyo nimeitengeneza ile ilikuwa mbaya.
Oh, sawa, nipe one minute. Kidogo tu, one minute. Niko desperate for the toilet.
Yes, fundi tiyo nade?
Achio maber.
Eh, maneno ka koro ikuotho.
Mm.
Itwang'o lewni adi odiochieng'? Unashona nguo ngapi kwa siku?
Wach Kiswahili mondo ji owinj. Aduogo, fundi go mbaka.
Na kushona
Unashona
inategemea na shorts ama shirts ama dresses, unajua. Sasa short na
oh, kama hizo hizo
kama hizi short ikikaa vizuri ni 10 na
10?
kama ni dress inapita.
Oh, hiyo unamaliza. Oh, dresses unashona haraka.
Nashona haraka maana short unajua unashona kiasi kiasi, uendeshi sana. Kushona unashona unasimama, unashona ukisimama.
Oh, oh.
Shirts, kama hizo shirts mnaziona naweza shona kupita 15.
Ah, naona unafanya kazi nzuri. Na shati unashona ngapi kwa siku?
Inapita.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.